Hapo hapo ni kwamba wengine ndoto zao ni kutokomeamo Ulaya, wengine ndoto zao ni kwenda kuishi Marekani. Wewe una PhD, ulikuwa una uwezo kwenda kuomba kazi sehemu yoyote duniani, watu wakakupokea na wakakulipa pesa nyingi sana. Why ukaamua kurudi nyumbani?
Nimepata maswali mengi sana na niliambiwa vitu vingi sana kabla sijarudi. Usirudi bwana huku. Kama usirudi bwana huku. Kwa hiyo na kuna watu wengine wanakaa na naamini kuna watu wengi ambao wanakaa, kuna watu juzi katoka kunipigia simu. Yaani, sasa kwa nini umerudi? Lakini mimi ninachoamini ni kwamba
Mimi mwenyewe nimekusengenya sasa.
Yes, ni wengi, najua ni wengi. Lakini kwangu mimi kwanza nilienda nje kwa ajili tu ya kufanya PhD yangu. Sawa? Ndio kitu ambacho kilinipeleka kule. Nikaenda of course nikakutana na maisha tofauti, nikaona opportunities, nikaona vitu vingi. Lakini kwenye akili yangu nikasema of course nimemaliza chuo ambacho they really respect me. Chuo ambacho nimetoka ni chuo ambacho wanamkubali Chemical. Yani wanamkubali Chemical vibaya. Lakini mwisho wa siku nikasema okay, kutakuwa kuna impact gani mimi nikiendelea kufundisha huku ama nikipata opportunity yote nikabaki huku ukilinganisha na uzito wa mimi kurudi nyumbani. Kwa kiukweli sijafanya PhD ili kwa sababu ya hela ama kwa sababu ya kuwa doctor sijui wa Bongo Flava ama kuwa vyovyote. Nimefanya hivyo ili ku impact watu. Hatuna wadada wengi, hatuna watu wengi, wanamuziki wengi ambao wako kwenye level yangu. Sasa kwa nini nisirudi nyumbani nikaleta hiyo chachu, nika impact watu ambao wanaona okay, naweza kufanya vitu vingi nikiwa nje lakini vitaleta uzito nikivifanyia nikiwa ndani. Sasa hivi na madarasa kwa mfano nafundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na madarasa ambao unaona kabisa wanafunzi wana appreciate and they're really like, tunafundishwa na Chemical, ambapo ni kitu ambacho labda hawajawahi kutarajia, hawajawahi kufikiria. Kwa hiyo kwangu mimi ile naona it's a big thing, tofauti kama ningekuwa nje ya unalipwa ama unafanya nini, lakini you don't really see the impact. Lakini pia watu wa nje nao ukifanya vitu vikaonekana ndani wanakuona. Kwa hiyo mimi nilipotoka UK ni sehemu Ulaya, ni sehemu ambapo naweza nikarudi muda wowote nikafanya kazi kwa namna yoyote ile. Lakini kwa nini nisifanye hicho kitu nyumbani nikaleta hiyo impact?